Vilitoa maji vidole vya Bwana kama mifereji, swahaba wakanywa. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali ahli wa swali. Mtoa maji vidole vya Bwana.
Oa sisteri vipi?
Safi.
Kama kaa au sio? Ah, samani sisteri au sio bana? Mimi dakika ya mwisho nina bidhaa hapa nauza.
Bizaga.
Hii hapa hii hamna anajua mwenye shamba au sio bana? Unaweza ukanitia hata bukujero. Ndondo hili hapa hilo limetulia.
Jamani, haya si maharage yamepikwa kabisa kakaangu. Mimi ya nini?
Sasa mambo futari ya kichangu. Nisikilize usiwe na wasiwasi. Umeona ile ndondo nilimpelekea mama mtu au sio bwana, kalinjika jikoni huku anaongea oh sijui. Si mnajua mnapokuwaga na nongwa. Oh, mmeletea maharage sijui na magani vipi kila siku nile maharage tu au kamu, si unajua zile. Mimi nikaona ngoja nilivute ile jungu mimi niende nalo nikalipige bei. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta mteja hapo wenyewe hamna anajua mwenye shamba, naona kama hii ndo bahati yako siku ya leo mchana. Futari ya kwenda hii kichangu. Niite bukujelo mimi niondoke.
We kaka. Sijeka hayo maharage umetoa kwenye jiko la mtu tena unaletea mimi hapana. Sitaki mambo ya wizi.
Wewe unavyoona hii sura ya wizi? Eh? Hii sura ya kazi kazi. Mimi nakuchana kichangu, mimi sio mwizi bana. Natural. Sikia. Nipe bukujelo hiyo, chukua na sufuria hiyo hapo.
Kwa 1500 na sufuria juu.
Na huo mkungu.
Ila mimi hapa sina hela.
Kwa tunafanyaje sasa?
Ngoja nimwambie mume wangu.
Baridi chekeche.
Mume wangu. Baby. Nakuomba. Sasa mume wangu, hapa kuna mboga pa tumeletewa.
Oa dingi.
Wewe umefuata nini?
Jamani, kwani kuna nini?
Hebu subiri.
Mume wangu, kuna shida gani kwani?
Siku nyingi ndugu yangu, yaani mpaka tumebadilika, nyumba sio ilivyokuwa mara ya kwanza.
Kwa kweli.
Za maisha
Salama tu za siku shogangu, umenikumbuka.
salama kama unavyoniona. Siwezi kukusahau ndugu yangu, tumetoka mbali sisi.
Akia kweli kabisa. Mabadiliko shogangu unayaona ndo kama hivyo yapo, muda mrefu hujaja, lakini vile vile na masikitiko.
Ndio. Masikitiko yapi?
Shemeji yako ameoa.
Shemeji ameoa, mpo mitala.
Mitala. Kaoa, tupo Matala, na mimi taarifa nilikuwa sizijui, maana naongea mpaka roho inaniuma. Taarifa mimi nilikuwa sizijui, yani napita hivi barabarani watu wanamsema, lakini sielewi chochote. Hivi mwanao Habiba ndio kuja kuniambia mama, taarifa unayo? Mimi sina lolote. Ananiambia mimi roho imeniuma. Shoga yangu usiku sikulala siku hiyo. Nimeumia, nimeumia mimi. Wanaume hawa kweli sio ndugu zetu. Ndo kaja siku hiyo nikamweleza, tumeongea hapo. Yule bwana ndo kalialia hapo, kaniomba nini, basi nikawa tena sina jinsi. Ndo tupo hivi. Na nawaza hata kama nikisema naondoka saa hizi, hawa watoto washakuwa wakubwa na utu uzima huu unaenda wapi?
Wapi sasa hivi, wapi?
Labda kaona saa ingine maarifa sio yameshanipungua, na maana kaamua kuongeza mke mwingine. Sina jinsi.
Hakuna, hakuna ubunifu, uko vile vile tangu ulivyokuwa zamani mpaka sasa, unataka kubadilika. Ni tamaa tu za wanaume ndugu yangu.
Ah, ubunifu huwezi kujua, labda umepungua. Yes, ndo mwenye kuona.
Sawa ndugu yangu, wewe vumilia tu, haina shida, lakini una tofauti yoyote na zamani. Kwa hiyo mwenzako unamjua?
Aka, simjui tu. Yaani simjui tu hata anafanana naye. Lakini yule bwana ndo kaoa. Tupo wawili sasa hivi.
Sawa.
Tabu zote tulizopita na huyu bwana. Pita, mlango uko wazi.
Mzee umeoa?
Ndiyo, nimeoa.
Sawa. Umeoa lakini umeombea bi mkubwa au umeoa oa tu kimya kimya?
Nisikilize Kibendu, wewe ni mtoto wa kiume, lazima uwe na hii kaba, sio unalopoka lopoka tu, mengine hayakuhusu.
Sawa mzee. Lakini umeona yule kama mtoto wako, afu wewe tayari ushakuwa mtu mzima. Unatafuta pa kufia mzee, si ndio?
Ukisikia maneno ya ujinga ndio hayo. Una kadi lake la kliniki wewe? Mama yake unamjua yule? Ndoa haina umri eh? Tafadhali sana usiniingilie katika hilo. Mtoto wa kike akifikia umri wa kuolewa anaolewa na mtu yoyote, sio mnavyotaka kufanya nyie uchafu chafu wenu. Mimi nimeoa kisheria.
Baridi, lakini ungepaswa ungemwambia bi mkubwa. Sema ni hivi, mimi sijajia hilo, au sio bana? Wewe kama umeoa utajua na maisha yako mzee, au sio bana? Umeona ile jungu ile lina bidhaa, lina maharage pale. Mimi nataka bukujero tu na mimi mwenyewe ili madi nipa nizibe, au sio bana? Wewe ndio bukujero, mimi nijichenge.
Haya, wewe umepata wapi jungu lile la maharage eh?
Sasa mzee, maswali gani unaniuliza?
Isije ukawa umeiba kwa majumba ya watu huko mwezi wa Ramadhani, alafu tuje kupata matatizo. Hicho kitu mimi sipendi, nitafedheheka bure.
Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu.
Sema alhamdulillahi rabbil alamin,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
kwa sababu yeye ndo muheza wa kila jambo hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu yeye ndo ambaye ametupatia pumzi mpaka sasa hivi tuko hai na tunatazama ulimwengu wa Allah tabaraka taala. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kwa sababu nimeagizwa na uongozi wa Almasjidi Imrani hapo karibu, kwa niaba ya kwamba nipite nyumba hadi nyumba kwa lengo zima la kuweza kupata sadaka, kwa sababu pale msikitini kuna mtu kafika naye ametoa chochote ili mradi kuweza ikifika majira ya saa 12 haweze kufuturisha, na uongozi ukasema raha iweze afanye peke yake, inabidi na sisi tupite nyumba hadi nyumba ili mradi tuweze kupata. Ndio wakaniagiza mimi kijana wao, ndio maana napita nyumba hadi nyumba ili kupata sadaka, chochote kile ambacho wewe umeruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, ikiwa 200, 500, shilingi 1000, chochote kile.
Shoga yangu mimi ninayo hapa,
Na mimi ngoja nitoe. Maana hizi sadaka hizi nazo zinasaidiaga. Saidia. Kwani huo msikiti ya Mlani ndio huo ambao uko hapo mbele?
Hapo karibu tu, sio mbali sana.
lakini jambo la heri sana kwa mwezi kama huu.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Sema inshallah. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa sina wakati mwingi sana wa kuweza kukaa hapa kwa sababu inabidi nipite katika nyumba za karibu karibu ili niweze kupata sadaka zao na wao niweze kupeleka masjidi pale.
Basi sawa, karibu sana.
Inshallah.
Karibu.
Hivi wewe Kibendu, wewe unanichukuliaje mimi?
Kivipi blaza?
Wewe unanichukulia mimi pumbavu, si ndio? Sikia nikuelekeze kitu. Wewe umepita pale nyumbani. Eh? Umebeba sufuria la maharage. Ambayo maharage hayo tulitakiwa tufuturu jioni. Eh? Kibendu, wewe unaniibia mimi wewe? Unaniibia mimi? Juzi tu nimetoka kukukinda 10,000. Leo unaniibia. Yaani nimekukinda 10,000 leo unanikinda mimi maharage, sio?
Mwezi mtukufu wote wa Ramadhani.
Ah, kona nitangazia kama umenikinda 10,000 au sio?
Nakutangazia na kuambia ukweli. Hapa mimi nimekutangazia, hapa mimi nimekuambia ukweli. Mzee, huyu kijana wako huyu usipomfunza vizuri, watu hawatojali mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watakuja kumtia mapila huyu.
Nisikilize bwana. Hapa hapa. Yaani sasa hivi natoka kuongea kuhusu swala hilo hilo. Ananiambia nimekuja hapa na jungu pale la maharage nauza 1500. Hujaiba. Namaliza kaulio na wewe ndo unaingia.
Ndo kaiba nyumbani kwangu.
Baridi sio swala, wewe umefuata jungu lako, jungu lako lile pale wewe mzee. Mkinde sufuria yake ajichenge baridi.
Wewe jifanya una maneno ya kiuni tu. Wewe endelea, watu tutakuchoma moto. Mzee, mkanye kijana wako. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu tutakuja kumtia mapila yule.
Nashangaa sana. Kwanza nikuulize kitu kimoja. Ili neno lenu kumkinda, kumkinda maana yake ni?
Mzee, hayo ni maneno ya vijana, maneno ya kiuni. Ushanielewa? Siku ambako watu wataamua sasa kuwa na hasira kali, ndio utaelewa nini maana ya kumkinda. Na uache sasa kuishi na mabinti wadogo kama wale.
Hiyo fitina na roho mbaya. Ndoa haina umri. Wewe na Kibendu nyie wote wezi.
Wewe angalia wewe. Leo umeletewa maharage. Ushanielewa? Mwisho wa siku utakuja kuletewa kunguni ndani muzikuwe.
Mnakalia hayo hayo tu.